Mwambia kutokea huko Bukoba, Kagera. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. John Magufuli amefunga semina ya viongozi na watendaji wa CCM wa mikoa na wilaya, huku akiapa kutorudisha majina ya wagombea watakaobainika kutumia rushwa katika chaguzi za chama hicho.
Dkt. Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano imejipanga kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020. Kabla ya kufunga semina hiyo, Dkt. Magufuli amewataka watendaji hao kufanya kazi ya kukijenga chama kwa juhudi na maarifa, kuisimamia serikali kwa ukaribu na kujiepusha na vitendo vyote vinavyovuruga umoja na mshikamano wa chama.
Chama chetu kinaenda kwenye kampeni, na ninyi ndiyo makamisa wakubwa wa kampeni. Ninyi ndiyo kupitia kamati za siasa, ninyi ndiyo mnawajua wagombeaji. Lakini pia tusikubali rushwa. Nataka niwaeleze ukweli, nitafuatilia kweli, na wakufuatilia wako wengi kweli. Nawaambia ukweli, watakaotumia rushwa katika kuomba nafasi zao hawatarudi. Uwe ulikuwa mwenyekiti wa zamani au mwenyekiti mpya mgombea au nani, hutarudi. Kwa hiyo mimi niwaombe, kachukue fomu yako, kaombe. Wewe wala usijali. Mimi nataka niwaambie usijali. Waache watakao kuwa tumia rushwa wakatumie. Akapate kura akawe wa kwanza. Tutaona kama atarudi. Ili nataka niwaeleze ukweli. Kwa sababu nisiposema ukweli, kwa sababu hatuwezi tukajenga chama cha watoa rushwa.
Rais Dkt. John Magufuli akifunga semina ya viongozi na watendaji wa CCM wa mikoa na wilaya hii leo huko mkoani Dodoma.